Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Nimesimama kufuata amri, lakini hapa si mahala pa mimi kusimama kuzungumza mbele ya shekhe langu, mwalimu wangu Said Ahmad, lakini insha Allah kwa dua zake namuomba Mwenyezi Mungu aniafikie kwa yale machache nitakayoyazungumza. Hapa sote tumekusanyika, lengo na shabaha ni kumuadhimisha Mtume Muhammad. Jambo moja ambalo kwamba nitazungumza hapa, wakati Sheikh Faraji ilivyokuwa yuwazungumza, amenikumbusha jambo katika jumla ya yale aliyoyazungumza na zile faida alizotupa. Amenigusa sehemu moja ambayo kwamba amenikumbusha jambo la muhimu sana. Jana nilipokuwa natizama, niko katika mtandao nikitizama baadhi ya khutba mbalimbali, nikapata kuna klipu moja kutoka kisiwa cha Zanzibar. Kuna kijana mmoja ambaye akilala akiamka, khitma haifai, kuleta dhikri kwa sauti haifai, maulidi hayafai. Hizi ni nyimbo tumezizoea, lakini neno alolizungumza moja ambayo limenikera, limeniudhi, na Sheikh Faraji katika jumla ya mazungumzo yake kanikumbusha hili jambo. Mtu azungumza kusema ya kwamba hakuna dalili hata mmoja inayothibitisha kwamba mtume alikuwa ni rahma kabla hajatumilizwa. Yani mtu anatoa challenge asema hakuna dalili inayothibitisha ya kwamba mtume alikuwa ni rahma kabla hajatumilizwa. Kisha dalili anayoitegemea yeye asema Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Muhammad ila wewe uwe ni rehma kwa viumbe wote. Sasa dalili aliyoitegemea ni kwamba hapa mtume hakuipata rehma illa baada ya irsal, kutumilizwa. Maana ya kwamba kwa mafuhumu yake yeye, kabla ya irsal mtume kutumilizwa ilikuwa mtume si rehma tena, azungumza bila ya kujali. Waqad man qila lilkhutabai wasmun idha lam yartau fil ilmi fahman yaquluna alkalama bikulli juhdin wala yadruna an ma'nahu ilman. Unajua kuna baadhi ya makhatibu wana aibu, idha lam yartau fil ilmi fahman, ikiwa hawana fahamu katika elimu. Yaquluna alkalama bikulli juhudin, utamwona mtu anazungumza kwa kila juhudi, sauti kali, jazba, wala yadruna an maanahu ilman, anachokizungumza hakijui maana yake nini. Wewe unatoa hoja kuthibitishia jamii ya kwamba mtume ilikuwa si rahma kabla ya kutumilizwa, unajenga hoja kupitia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mimi nataka nikuonyeshe, na tena nataka hizi cameraman hawa ambao wako hapa mnaorekodi, munirekodi vizuri sana, nataka ujumbe ufike Zanzibar. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Nataka nikutengeze hapo, nikuonyeshe kwamba lugha ya Kiarabu imekupiga chenga. Mtu kuzungumza maneno haya ni kukosa vifaa va kuweza kutoa maana katika aya. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtu haangalii sababu nuzuli ya aya, mtu haangalii maana ya istithnai katika aya, ila adatu hasri imetanguliwa na nafi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Nataka niwape aya moja tushirikiane kwa pamoja, ambao aya hii inatoa jumla ya aya hii zimefanana kilugha, kisha ndio utajua mtu kukosa kujua maana ya lugha. Mwenyezi Mungu katika aya ndani ya Qur'ani asema, wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun. Ni aya iko kwenye Qur'ani, wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun, hatukuwa sisi ni wenye kuangamiza kitongoji vile vitongoji ila watu wake ni wenye kudhulumu. Kwa maana hapa kuna kilma cha ihlak, kuangamiza. Kule tuna kilma cha irsal, kutumilizwa. Wama kunna muhlikil qura, maana ile ile manafia, wama arsalnaka wama kunna. Tumeelewana? Sasa hatukuwa ni wenye kuangamiza vitongoji, kwa maana Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuangamiza vitongoji ila watu wake ni wenye kufanya nini? Wenye kudhulumu. Hii dhulma imekuja kabla ya kuangamizwa ama baada ya kuangamizwa? Imekuja kabla, kisha baada yake ndio ikaja ihlak. Tumefahamiana? Hii katika fani ya lugha za Kiarabu. Kwa hivyo kwa mafuhumu ya lugha ya Kiarabu, ukiwa unazo zile ala za kutumia, ni kwamba rahma ilitangulia kabla ya irsal. Rahma ya mtume ilitangulia kabla ya kutumilizwa. Tuacheni lugha ya Kiarabu, tuzungumze Kiswahili. Sikuwa mimi ni mwenye kukupa hizi funguo za gari isipokuwa wewe ni dereva. Sijui tumeelewana? Sikuwa mimi ni mwenye kukupa hizi funguo za gari ila ya kuwa wewe ni dereva. Udereva umetangulia kabla ya kukupa ufunguo au baada ya kukupa ufunguo? Sijui tumefahamiana? Udereva umetangulia kabla mimi sijakupa ufunguo, kisha ndo nikakupa ufunguo kwamba wewe umetangulia. Kwa nini? Ni dereva. Mtume Muhammad ni rahma kutoka alipozaliwa. Kabla ya irsal, mtume kutumilizwa, mtume ilikuwa ni rahma toka siku alipozaliwa na wazazi wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake mwenyewe anasema, ya ayuhannasu innama, ya ayuhannasu, sikiza lugha, enyi watu, innama ana rahmatun muhdat, enyi watu, hakika ya mimi, ana mimi, shakhsia yake yeye ni rahma. Hata stori za kutumilizwa hajatumilizwa, asema inama ana, dhamiri hii ni shakhsia yeye mwenyewe Mtume Muhammad, yeye binafsi, yeye alivyo, yeye ni rehma. Inama ana rahmatun muhdat, kwamba mimi shakhsia yake mtume yeye ni rehma. Na rehma hii wakati alipozaliwa, ndio ujue mtume ilikuwa ni rehma toka alipozaliwa. Ziwa ambao ilikuwa halikauki likakauka, moto ambao ulikuwa ukiabudiwa ukazimika. Tumefahamiana? Soma katika miujizatu wakati mtume alipozaliwa, mangapi yalitoka baada mtume kuzaliwa. Rahma imezaliwa na mambo ambayo kwamba yalikuwa yakiendelea miaka na miaka yalisimama kwa muda ule kwa sababu ya Mtume Muhammad. Hapa tumesomewa Barzanji, wanataqat bihi kullu hamlin wanataqat bihi kullu dabatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya watabasharat wuhushu al-mashariki wal-magharibi wa dawabuha al-bahariya. Angalia saj'i ambazo ziko katika Barzanji, hizi zaitwa saj'i.
Kisha hoyo aliyoko Zanzibar asema sikilizeni ubeti mwenye Barzanji anavyozungumza. Sheikh, haziitwi abiati hizi, zaitwa saj'i. Wa amma alkalamu almusajja'u huwa ma tawafaqat alfasilatani fi alharf alakhir. Hakuna kitu chaitwa saji, kitu katika Barzanji haziitwi ubeti. Sheikh, ukiona vitu vinaelea ujue vimeundwa. Ukiona vitu vaelea vimeundwa. Wewe umkosoe mwenye Barzanji, wewe ni nani? Hizi vitu shekhe vimeandikwa. Hawa watu walikuwa ni mafanani katika lugha ya Kiarabu, wamebobea katika lugha, ni mabahari. Wewe kabla ya kumkosea mwenye Barzanji, ati kabla ya kumtolea makosa, anaambia watu sikilizeni ubeti ndani ya Barzanji vile anavyosema, sikilizeni ubeti, kwani hizi haziitwi abiati bana. Kalamu al-arab yankasimu ila thalathati aqsam. Maneno ya Kiarabu yamegawanyika vigawanyo vitatu, kuna nathri, kuna saj'i na kuna nadhmi. Sasa wewe njoo Kenya tukufundishe nadhmi ni nini, saj'i ni nini na nathri ni nini, kisha ndio upande kwenye mimbar umshambule mwenye Barzanji. Kwa hivyo masail kama haya tuyafahamu. Haya tuyafahamu, masail kama haya ni muhimu sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma toka alipozaliwa. Mtume Muhammad ni rehma katika maisha yake. Mtume Muhammad ni rahma baada ya kufa kwake. Mtume Muhammad atakuwa ni rahma siku ya kufufuliwa yaumul mahshar. Atabaki kuwa ni rahma kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake mpaka kufufuliwa kwake. Hii ni katika daraja ya Mtume Muhammad ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mengi aloyazungumza, si rahma peke yake, lakini itakuwa si sawa kuchukua muda mwingi kuzungumza. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni machache na yaweze kufahamika. Kwa haya niliyozungumza, ikiwa nimezungumza ni ya usawa, ni katika dua zao mashekhe zetu kwa hapa, na kama itakuwa kuna makosa arju minkumul afwa, mutanisahihisha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.